Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, baada ya William Samoei Ruto kuwa kimya sana na hizi safari zake za nje ya nchi, hatimaye ameamua kusafiri na kuelekea kule nchini China. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, William Samoei Ruto tayari amewasili kule China leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, ambako anatarajiwa kukaa kule kwa siku kadhaa huku akiendelea kuzungumza na serikali ya China ili kutengeneza uhusiano mwema na serikali ya China. Na pia William Samoei Ruto akiwa kule atakuwa anatafuta mbinu ya vile ambavyo atasaidika kama vile kupata mkopo ili akuje kukamilisha zile miradi ambazo zimekwama hapa nchini Kenya na kukamilisha miradi ambayo na maendeleo ambayo amekuwa akiwaahidi wananchi. Watazamaji, huku William Samoei Ruto akiwa kule China siku ya leo, kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kukufahamisha kuhusiana na hii safari ya William Samoei Ruto. Na ni nini ambacho tunastahili kutarajia baada ya William Samoei Ruto kufanya mazungumzo na serikali ya China? Je, ni nini ambacho kitapangwa? Wa China watafaidika aje na serikali ya Kenya Kwanza ndiposa waweze kumpea William Samoei Ruto michango? Hizo ndio habari ambazo watazamaji wangu nitakuwa nawaelezea. Kabla ziendelee watazamaji, ningependa kuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, siku mbili kabla ya William Samoei Ruto hajaelekea kule China katika hii ziara yake ya pengine kutafuta loan ama kutengeneza uhusiano mzuri na nchi ya China, kuna habari ambazo zilichapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, habari ambazo zinasema ya kwamba kuna mambo ambayo yatatokea endapo William Samoei Ruto ataenda kule China. Kumbuka watazamaji wangu, mwaka uliopita tulikuwa tunakabiliana na Adani isinunue kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport na William Samoei Ruto asikilease ama asikikopeshe kile kiwanja kwa miaka 30 ijayo. Lakini sasa katika hii ziara ya William Samoei Ruto ambayo ameenda kule China, kuna habari ambazo zinasema ya kwamba huenda sasa hawa wa China ndio mbinu ambayo William Samoei Ruto anataka kuitumia wao warudi pale Jomo Kenyatta International Airport. Kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Anwar Sadat, pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X utampata kwa jina Anwar Sadat. Ndio aliweza kutweet ama kuandika huu ujumbe siku mbili ambazo zimepita kabla ya William Samoei Ruto kuelekea kule China. President Ruto is expected to give out strategic Kenya assets to Chinese in exchange for new loans and development during his visit to China next week. Watazamaji, hizi habari nimewaelezea zilichapishwa siku mbili zilizopita, hiyo ni kama Sunday, ambapo sasa Tuesday leo ndio William Samoei Ruto ameelekea kule nchini China. Na unaona huyu Mkenya anaelezea akisema ya kwamba kuna some assets za Kenya ambazo sasa zitapeanwa kwa China, ndiposa China ikubali kuleta mikopo hapa nchini Kenya ama ikubali kuja kuleta maendeleo kama vile ya ujenzi wa barabara. Mara mingi ni China ndio imekuwa ikiwajengea Wakenya barabara, na kwa hivyo kwa mara nyingine China huenda ikafaidika kwa njia tofauti ili ilete haya maendeleo hapa nchini Kenya. The assets include Tsavo National Park, where the Chinese will have exclusive mining rights. The government is finalizing details to allow the Chinese to access to other national parks and reserved areas where rare earth minerals have been found. China will also take control of JKIA, Kenya ports in Mombasa, Lamu, Kilifi and Malindi. Watazamaji, huu ujumbe ambao uliandikwa na huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Anwar Sadat anasema ya kwamba Wachina watakapofanya deal na William Samoei Ruto wataelekea kule Tsavo ambako wataanza kuchimba madini.
Kando na kuelekea kule Tsavo, watapewa idhini ya kumiliki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Watapewa Kenyan ports ambayo ni Mombasa, Lamu, Kilifi and Malindi. Watazamaji, huu ni ujumbe ambao nimewaelezea, umechapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, na ukiutaka kusoma kwa kikamilifu utaenda tu search jina kwa Anwar Sadat, utaweza kupata ujumbe vile ambavyo aliweza kuandika. This will allow the Chinese to be engaged in deep sea commercial fishing at the coast and move their shipment to Kenya and Africa without restrictions. The Kenyan government is also expected to give the Chinese access to Lake Victoria, where they will have exclusive rights to harvest and mine sand. The Kenya government is also expected to open its market to Chinese goods, including fish, fruits, vegetables and rice. We are literally giving away our country. Hiyo ndio amekamilisha ile tweet yake akisema ya kwamba we are literally giving away our country. Sasa watazamaji wangu, hizi habari ambazo zilichapishwa na huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Anwar Sadat ni habari ambazo hatujui kama ni za ukweli, na je, ndiposa aweze kuzichapisha pale kwenye mtandao wa kijamii, alitafuta ukweli ama alizipata vipi ya kwamba William Samoei Ruto anapanga kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, anapanga kupeana Lake Victoria, anapanga kupeana port ya Mombasa, Malindi, Lamu. Hizo zote ako na mpango wa vile ambavyo atazipeana kwa Wachina, ndiposa Wachina walete maendeleo hapa nchini Kenya. Watazamaji, kwa miaka mingi nchi ya China imekuwa ikifanya biashara na nchi ya Kenya kwa sababu Wachina ndio walitujengea SGR, Wachina ndio walijenga ile expressway, Wachina ndio walijenga Thika Super Highway. Kwa hivyo Wachina wamekuwa hapa nchini Kenya kwa muda mrefu wakisaidia hata maendeleo. Na mara hii ambapo William Samoei Ruto yuko kule, watazamaji wangu, haya ndiyo mambo ambayo tunayatarajia kama vile ambavyo yamechapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X na huyu Anwar Sadat. Nimekwambia watazamaji, ukitaka tu kuzisoma hizi habari kwa kikamilifu na habari zingine ambazo amezichapisha pale kwenye ukurasa wake wa X, we enda tu search Anwar Sadat alafu utapata hizi habari kwa kikamilifu. Habari zingine watazamaji wangu ni kwamba William Samoei Ruto wakati yuko kule nchini China, mambo yanaendelea kuchemka sasa hivi katika the broad based government. Na William Samoei Ruto akiwa kule China, tumepata habari siku ya leo ya kwamba kuna mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga ambaye amepata nafasi kama advisor wa William Samoei Ruto. Raila's nephew Jaoko Oburu Odinga named special advisor economic empowerment and sustainable livelihoods in President Ruto's office. Watazamaji, huyu Jaoko Oburu ni mtoto wake seneta wa Siaya County ambaye ni Oburu Odinga, na Oburu Odinga ni nduguye Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kuhakikisha kwamba anaendelea kumkaribisha huyu Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kumpatia nafasi zaidi, ili Raila Amolo Odinga asije akafikiria siku hata moja kujiondoa kwa serikali, kwa sababu atakuwa anafaidika kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, sidhani kana kwamba hizi nafasi ambazo William Samoei Ruto anaendelea kupeana kwa upande wa ODM zitamkomboa pale mwaka wa 2027, kwa sababu sasa hivi mambo kwa ground ni tofauti sana. Sasa hivi ODM imevurugika, hawaelewani, na ni kwa sababu tu ya huyu William Samoei Ruto. Na Raila Amolo Odinga hatoendelea kunyamaza kuona ya kwamba chama chake kinasambaratishwa kwa sababu ya uwepo wake ndani ya serikali ambayo inapingwa na Wakenya wengi, ikiwemo wanachama wa ODM wenyewe. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii safari ya William Samoei Ruto kuelekea kule nchini China siku ya leo. Je, hizi habari ambazo zimechapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X na huyu Anwar Sadat ni habari ambazo ni za ukweli ama ni habari ambazo unazishuku ya kwamba William Samoei Ruto hawezi akafanya hivyo? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.